Ya kwamba sisi tukiwa Wakenya hakuna maana ya vita. Ndugu zanguni, unakumbuka kabisa mwaka wa 1982 Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakati Nyayo alichukua uongozi, alimsukuma akamsukuma, watu wakafa wengi sana. Unakumbuka wakati wa Kibaki, Raila Odinga alimsukuma Kibaki mpaka ikaenda nusu mkate. Unakumbuka wakati wa Uhuru, Raila Odinga alimsukuma Uhuru mpaka ikaenda nusu mkate, na wakati huu anataka kumsukuma William Ruto. Ndivyo sisi tunasema tukiwa Wameru, tumekataa kataka, na tunasema kwamba hakuna maana kupembeleza punda mteremko. Bwana William Ruto, achilia hiyo punda iteremke, wakati wa kupanda utaipembeleza. Ya kwamba sisi tunasema kwamba kama ulipewa msichana mrembo anaitwa Mkenya na Mzee Nyayo haukuweza, ukapewa na Kibaki haukuweza, ukapewa na Uhuru haukuweza, ndio utasema kwamba huyu msichana mrembo anaitwa Mkenya amebarikiwa na mapriest na pastors wote, amepewa Ruto, ameingia kwa nyumba, aweke vijana, aweke wasichana, aweke kila mtu, ndio Kenya yetu iweze kuinuka. Wakati umefika, bendera ya Mkenya isimame. Hakuna maana kupembelezana ya kwamba eti ya kwamba wewe kila wakati ni vita ndio upate mkate. Sisi tumekataa. Majani chai twasema ipande, kahawa kupitia Kuria ipande, maharage kupitia Kuria ipande. Lakini tukifika wakati wa mahindi twasikia kwamba mahindi ile mkulima Mmeru analima na ile mkulima Mkikuyu analima na ile mkulima kutoka Nandi hapa analima, eti ya kwamba mkulima mahindi yaende chini ndio samaki iwe juu. Na